Simba Sports katika uwanja wa Mkapa leo ilikuwa inawakaribisha JKT Tanzania na kufanikiwa kupata ushindi wa magoli 3-0. Magoli ambayo yamefungwa na Chris Mutshimba Mugalu, Luis Miquissone na John Raphael Bocco ambaye aliingia akitokea benchi. Baada ya ushindi huo tulipata nafasi ya kuzungumza na mashabiki wa Simba ambao wameendeleza tambo zao kutokana na timu yao kuonekana ikicheza soka safi kwa kipindi cha hivi karibuni toka Didier Gomes awasili kama kocha mkuu wa timu yao.
Atashuka na atashuka pale, sio nafasi yake. Nafasi yake yuko chini, nafasi ya tatu, ya nne ndo nafasi yake, sio pale juu. Na atashuka tu siku yoyote.
Wenyewe wanasema kila mtu ashinde mechi zake.
Na kweli tunashinda mechi zetu na wao washinde mechi zao. Na sasa hivi wamerudi kwenye usemo mwingine, kwa sababu kuna ule usemo mtaani sasa hivi siusikii kwamba tunachezewa mechi zetu. Sasa hivi wamerudi, wameamini kwamba timu yao ni mbovu. Sasa hivi wanarudi kwenye kauli moja kwamba tuko vibaya, sio kwamba wanachezewa mechi zao. Sisi hatuchezee mechi, sisi hatuchezi na mechi za mtu. Kila mtu ashinde mechi zake. Mwisho wa ligi tutajua bingwa ni nani. Na wanalalamika wao kwenye vikao kwa ajili ya refa, kwa ajili sijui nani, vikao kama vyote.
Na kikubwa wape salamu.
Sisi hatuhitaji kikao kumlaumu refa, TFF, bodi ya ligi. Sisi ni 1 to 1 1, moja kwa moja. Ni ubingwa na ubingwa tunachukua FA na ligi kuu, hata ikiwezekana klabu bingwa Afrika tutachukua tu kwa kudra za Mwenyezi Mungu.
Alafu hata sasa hivi ukiangalia 100% mpaka hadi sasa hivi ukiangalia, mimi naitwa Saidi mzee wa Simba.
Okay, fresh kaka. Ibana
Mpaka hadi sasa hivi tukiangalia tuna mashabiki tumepokelea, wanachama mashabiki wa Yanga tumewapokelea 100%, tumepokelea zaidi ya 40. Na ukitaka utambulisho mimi ushahidi nao. Live kabisa na ushahidi. Yaani wanachama mashabiki wa Yanga wamekimbia kwao nyumbani kwao, wameshaona huku laza imekuja, wamehamia upande wa pili.
yani mashabiki wa Yanga.
Huku siku zote ni laza. Wamebaki na yale mambo ya kichangani waache. Huku sasa hivi alafu wao wakijiuliza leo tunajua JSM watu wameenda kuchungulia begi, begi lipo ofisini.
Yaani ni wengi. Kusema kweli ni wengi, kwa sababu hata sasa hivi hapo nilikuwepo nao kama wawili hapo, nimekaa nao.
Begi lipo ofisini. Kumbe lile begi leo watu wameenda kukagua begi halina mzigo. Leo hii tutasikia kesho anadai, kesho fulani anadai. Sisi Mo adai mtu auzi godoro la kulalia miaka 7. Mo anauza kitu unakula, unaondoka, kesho kinauzika. Hao sasa wasije wakatulalamikia kutuletea lawama. Sisi hatutaki lawama. Sisi kikubwa ni soka zaidi. Na Simba hii ya sasa hivi, watu wasiitolee macho kwa ubaya. Simba ipo vizuri. East Africa tunatisha. Tunaiombea Mungu ije Liverpool, Arsenal, Man U, Chelsea ndio timu tunazotegemea kuja kucheza nazo hapa. Hatutegemei sasa hivi kuiwaza East Africa, huko kote tutamaliza. Kikubwa vijana wetu wafike salama safari yao, warudi watuletee furaha kama tunavyokuja uwanjani, tunarudi na furaha zetu nyumbani. Kikubwa sisi tunaombea Mungu safari yao iwe mguu kwa mguu kule, wakahakikishe na vijana wetu zaidi wa nyumbani wajitume, wazionyeshe juhudi zao, ndio tunachokitaka sisi, ndio tunachokiomba. Na cha pili, vijana wajipange moja
Simba umoja.
Asante sana bro.
au kuna. Nashukuru.